Taratibu taratibu.
Dereva bajaji taratibu. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu.
Nyanyua tu.
Amani na upendo, wakaribisheni nyumbani.
Nyanyua tuone Waislamu, nyanyua mikono juu tuone.
Wakaribisheni nyumbani, amani na upendo.
Wakaribia.
Hii ndio Mtume alikuwa anaitaka.
Awakaribishe nyumbani, wakaribishe.
Wakaribisheni nyumbani, ambieni karibuni nyumbani. Karibuni nyumbani, karibuni nyumbani, karibuni nyumbani. DJ
Swala ya Idi yasema muweze stafidi wahima kullu ya ibadi mapema tena kwa kusudi.
Ni mavazi mapya twajivalia,
Sheseni.
baba na bashasha.
Ndugu zangu Waislamu, tumemaliza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yale mambo ya kheri ambayo tulikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kusaidiana, kupendana, kuhurumiana, yote ambayo tuliyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuendelee nayo, na ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna ambavyo awaelezea waumini siku ya Kiyama watakuwa vipi, asema inna lillahi ibadan yuda lahum manabir min nur yawm alqiyama wujuhuhum nurun wa libasuhum nurun laysu bianbiya wala shuhada qalu man hum ya rasul Allah qala hum almutahabbuna fillah walmutazawaruna fillah au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anawaja siku ya Kiyama. Yuda lahum manabirin min nur, atawawekea mimbari za nur, yaqaduna alaiha, watakalia hizo mimbari. Wujuhuhum nurun wa libasuhum nurun, mavazi watayokuwa wamevaa siku hiyo yatakuwa yanatoa nuru, nyuso zao zinatoa nuru, wanang'ara. Masahaba wakaweza kumuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hao ni watu wa aina gani? Mtume akawajibu akasema, humul mutahabuna fillah, hao watu wataopata hiyo heshima ni wale wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana tunajifundisha yale mapenzi tuliokuwa tukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ya kusaidiana, kuhurumiana, kutembeleana, basi tuendelee nayo hata baada ya mwezi wa Ramadhani kuwa umeisha, kwani kuna malipo makubwa tutayoyapata mbele ya Allah Jalla Jalalu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik katika mahaba, katika mapenzi ya kusaidiana, kupendana, kutembeleana, kuangaliana haja kama ilivyokuwa sahaba na mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, tukiwa ni raia wa Tanzania tuna haki ya kuiombea amani nchi yetu. Tumekaa mahala hapa kwa amani na utulivu kwa sababu amani ipo, na ambao watailinda hii amani ni sisi raia wa taifa hili la Tanzania. Hakuna mtu mwingine atakayetoka nje ya nchi ndo aje atulindie amani ya nchi yetu. Na ikiwa tukijinasibisha na Uislamu, Uislamu unazungumzia nini kuhusiana na amani? Angalia Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu tukitaraji rehema zake, Allahu huwa salam, Mwenyezi Mungu yeye ni amani. Allah binafsihi huwa salam, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni amani. Lakini tunahangaika, tunafunga, tunatoa sadaka, tunawasaidia ambao hawajiwezi, mafakiri, maskini. Madha nurida ayuha al-ikhwa, tunataka nini? Nuridu jannatahu, tunataka janna ya Allah subhanahu. Mwenyezi Mungu hiyo jana anasema nini? Lahum darussalam, hiyo janna, hao watu ambao wanafanya mambo ya kheri watapata nyumba ya amani. Mwenyezi Mungu amani, janna ambayo amewaandalia waumini inaitwa ni nyumba ya amani. Wakiingia ndani ya nyumba hiyo, salamu gani watakuwa wakisalimiana? Allah asema tahiyatuhum fiha salam, maamkizi ya wale ambao watajaliwa kuingia ndani ya janna ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunamwomba atupe jannata, pepo yake. Ukijaliwa kuingia ndani ya nyumba hiyo, Mwenyezi Mungu asema watasalimiana, assalamu alaikum, amani amani iwe na wewe. Angalia Uislamu ambapo kila mahala ni amani amani, lakini unapokutana na ndugu yako Muislamu mara tatu, mara nne, mara tano, unamsambazia na unamuelezea amani, na ndipo pale utaangalia umuhimu wa jamii ya Waislamu kueneza amani, kueneza utulivu, kueneza mahaba katika jamii ya Waislamu na Watanzania. Ndugu zangu Waislamu, amani hii hakuna wa kuilinda isipokuwa sisi, na tukiwa ni raia wa taifa hili, tunaye kiongozi ambaye anatuongoza sisi raia wananchi. Tuna wajibu wa kumwombea rais wetu ili taifa letu aliongoze vizuri, taifa hili liwe na baraka, taifa hili liwe na neema, ili wananchi na raia wa taifa hili waendelee kunufaika na kufaidika na uongozi uliopo madarakani, na hawawezi kuongoza kwa utulivu na amani ikiwa sisi raia tutashindwa kuwaombea dua njema viongozi ambao wanatuongoza.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RHCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo, piga simu namba 0754 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.